Ya kuwepa, lakini acha turudi, tumrudishe kidogo.
Wacha turudi hapo basi jibu.
Tumrudishe kidogo kwa budget hapo kidogo. Kwa sababu unajua kuna maneno ambayo lazima tuambie Wakenya ukweli. Yeye anasema hizo kazi ambazo Marjan na watu wake wamekuwa wakifanya ni administrative.
Surely.
Nakubali. Ndugu yangu, kunao maeneo ya bunge 4, kaunti moja na maeneo ya wodi kadhaa ambazo hawajafanya by election.
Yes.
In fact, mimi nahurumia sana zaidi sana watu wa Banisa.
Banisa.
Yes.
Wale watu hawajakuwa represented katika hii bunge. Na ukweli wewe ni CPA, wewe ni mtu wa account, unajua there can never be taxation without representation. Wale watu hata wangeungana waseme wasilipe kodi kwa sababu hakuna mtu anawakilisha pale, wao wako peke yake.
Umesema watu wa Banisa wanastahili kukwepa kulipa ushuru.
Ndio hivyo, hawa watu hawajawakilishwa.
Lakini pia
Ngoja ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Manake hawajakuwa
na rais, kwani si walichagua rais?
Nakuja,
Si rais ni one of the representatives?
rais aakilishi watu wa Banisa.
Excuse me.
He doesn't represent the people of Banisa.
Excuse me. He represents the people of Kenya.
The people of Banisa, mbona wewe watu wa Kesesi wako na wewe na wako na rais?
He represents the people of Kenya. No, hiyo ni kwa bahati mbaya, hiyo ni kwa bahati mbaya.
Wewe watu wa Kesesi wako na wewe.
Lakini hata hivyo rais ako na jukumu ya kuwapatia huduma kama Wakenya wote.
Basi hiyo but hakuna, the president does not represent anyone. The president rules.
He represents the Kenya.
He doesn't represent anyone. Anaangalia functions of the president, doesn't represent anyone. Sasa Liz, swali ni hili, wale watu ambao hawana uwakilishi wamekuwa wakililia IEBC iwekwe ili wapate uwakilishi. Juzi hii bunge ya National Assembly and some members of the Senate walifurusha Deputy President kutoka kwa ofisi, Rigathi Gachagua, wakamtoa kwa ofisi. Any replacement ya any political office, there is a role ya IEBC kutekeleza ambayo is not administrative, it is policy. Lakini kwa sababu ilikuwa ni mpango imepangwa kutoka juu, IEBC ilipata nafasi ya kuclear Kithure Kindiki to be nominated in by the president for appointment as the deputy president of the Republic of Kenya. IEBC ilipata nafasi ya kufanya hiyo kazi, which is not administrative.
Kwa kuwa kotini iliwapatia uwezo, tukianzia gavana, naibu gavana wa Kisii,
Ngoja, ngoja, ngoja. Siongoje basi nimalize. Siongoje nimalize.
Amalize kisha turejee niulize endapo pia.
Siongoje nimalize. Pia tuende pia huko kwa deputy governor wa Kisii. Mbona IEBC inapata nafasi ya kufanya, na mbona waje au kwenda kotini wakati ule wa Banisa?
kwa kotini iliwapatia uwezo.
Mbona kwenda wakati wa Ugunja?
Ningependa
Na kotini ilieleza vizuri, kwamba secretariat haina uwezo ya kuconduct by election, lakini iliwapatia uwezo kwa kuwa ujue kwamba naibu gavana na naibu rais wote wawili kwanza, that's why naibu wa rais hakutolea mtu kutoka nje, alitolewa mtu mwenye amevetiwa na representatives wa watu ambaye ni bunge
Wakati wa Magarini? He was not vetted for the office of the deputy president.
alikuwa vetted kama waziri.
kama waziri, yes, na representative ya watu ambaye ni wabunge, wale wabunge hao ndio walipiga kura
Alikuwa vetted kama waziri, not as deputy president.
Na hapo ndio senator anauliza endapo inakuwa skewed
wakiwa representative of the people. So hiyo nafasi,
Unajua
wakati ambapo mnataka hili inakuwa ni sawa, wakati ambapo hatutaki.
tunauliza IEBC, they can pick and choose, si ndio? Yaani wanaweza decide ile watafanya, wafanye, ile haifurahishi the system hawafanyi. That's the question we are asking. Ni swali rahisi tu.
Na hapo ndio nyinyi wawili nitawauliza kwa siku ambazo mmekuwa hapa Kenya. Je, IEBC inakuanga a independent body as it is required?
sure.
Ai.
So nijibu. Asante sana. Kwanza
Wambua amesema ai, so ningependa kusikia kwako.
nikirejea tu mahali ndugu yangu Wambua ameongelea kwamba kile kitu ambao kazi IEBC iliulizwa, haikuulizwa kwamba kuidhinisha yeye kama amechaguliwa, ila ni kuidhinisha kwamba yeye anastahili.
Rejea hapo.
It was a question of confirming kwamba he suits that position.